Mpenzi mtazamaji wa Fontech TV, leo kwa mara nyingine tunazaa mtoto mpya kabisa na tunakuletea kipindi kinachoitwa Mipasho na Shangazi, naye Shangazi Masika. Leo tunazungumzia uhalisia. Uhalisia ambao unaanza nyuma katika mahusiano. Maana shangazi mara nyingi napenda kuongea kuhusu mahusiano, maana mahusiano ndiyo familia. Utapata mtu amekaa yuangojelea tall, black, handsome mpaka lini? Basi nenda kwa Wanandi ukapata ile toli, alafu handsome utashuka shuka ubaluani hapo ubebe. Ukishuka shuka huku utapata vile viblaka huko Ujaluoni. Naambia sasa combination ya watu watatu tutaiweza kweli? Mtu ashapata mchumba, ako naye tayari, ameshampeleka paka kwa wazazi, yuarudi nyuma, yuenda kumsumbua sasa mchumba wenyewe. Oh, harusi yangu nataka my dream wedding iwe the dream wedding of the year. Nataka nitoke na limo. Limo? Babako anataka tairi moja hivi la baiskeli labda. Paka ung'ang'ane wataka utoke na limo kanisani ujionyeshe. Umuingize mume wenyewe katika mahasara ya kutafuta maloni ili akufurahishe wewe bure. Baadaye mkienda ndani ya nyumba, ndani mwala na omena. Tena bado hapo ndani wewe kwa kuwa umeingia mtaani, waona mawili matatu wataka makubwa tena, ulimtia kwenye loni. Akakufanyia dream wedding. Sasa hii umerudi vyakula, oh, mchele sitaki mchele local, nataka pishori. Si uende Mwea basi. Ghafula, oh, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili nataka nile zangu kuku. Hizo ni story umesikia kwa masaluni. Ankwambia mimi sili mchunga, sili mchicha. Yuala ndani ya nyumba yake, yasema tu hapa. Yakuletea tu view sasa ndani ya saluni, lakini uhalisia ndani ya nyumba yuala omena, yuachocha kiluma cha papa. Wewe sasa warudi wajipatia tumbo joto maskini. Utapata hata familia nyingi haziwezi kutulia. Bwana na bibi nyumbani ni vurugu kila siku, kwa sababu tu bibi ametoka nje akaona kitu fulani ambacho yeye yakitamani, mume hajakipangia, lakini ni lazima kiwe ndani ya nyumba. Basi nyumba haitakuwa na amani mpaka kitu kile kipatikane. Sasa ukiangalia kwa uhalisia, utakuwa wewe kama mke ndani ya nyumba, mama ndani ya nyumba, umesimamisha maisha yako kwa kipindi kirefu sana. Umesimamisha maisha yako mwezi mzima, kwa sababu uking'ang'ania kile ambacho wewe wataka uwe nacho. Tulia, ishi uhalisia wako. Maana ukianza kukopi mtu waishi maisha ya masika, hautaishi yale yako halisia mwaka mzima, itakuwa ni nini sasa? Shangazi mwanikausha koo. Wacha mpate tama kidogo ndio mjue kweli shangazi mhalisia. Kinywaji cha soda hapa na hapa ndani ya uhalisia. Juisi ni freshi, kinywaji zaidi madafu. Ladha halisi. Wewe wangojea upate hili, utalipata wapi na babako hakupanda? Sasa hii umeng'ang'ana usokwenda nunua shamba mwaka wa kwanza umeolewa ukapanda minazi, keshoni na wewe wanao wakanywa madafu kama hivi. Hapana, uko juu juu tu kutafuta material things. Mpaka lini? Jidandae, jiandae, kwa sababu andaa yako ya leo yapata na maisha baadaye. Mwaka wako wa kwanza leo wa ndoa, wa pili jiandae. Ukipata mtoto bajeti itapanda, wa pili aingie, wa tatu aingie, utajisahau na maisha. Mumeo ataritaya, arudi ndani ya nyumba kama amechanganyikiwa. Niliambiwa nyuma ya mwanamume mwenye mafanikio kuna mwanamke, lakini badala yake wewe mwanamke wamvuruta nyuma. Kwa hivyo hiyo yaleta kwamba nyuma ya mwanamume ambaye ameritaya bila mpango kuna mwanamke mvurutaji. Usitake kutandaa kwa leo, usitake kupendezeshwa kwa leo. Angalia kesho yako, tengezea wanao, tulia mwanzo. Na wana waanza kutengezewa mashamba, wakajengewa, wakawa mahali pazuri. Si kujiandaandaa tu huku kando kando, ukiangalia hiki nipate, hiki nikose. Leo mume wangu nibumburishe na hili, kesho mume wangu nibumburishe. Utapata mume aingia ndani ya nyumba sema uwi, bora ningebaki huko huko kazini. Kwa sababu ameingia hajaambiwa sweetheart, ameanza kuambiwa tayari, oh kuna dhera sijui la nini, kuna dhera limetoka sijapata, oh sijui kuna leso sijui harusi gani sijapata. Ah, unasuma nyingahi. Kunavyo vya kuigwa vingine si vya kuigwa, eh? Jirani yuenda zake shopping Tuskys, supermarket. Ukimwona na mfuko hivi, wengine hata hawajaenda supermarket hivyo. Amechukua mfuko wake tu wa supermarket, kwa kuwa akienda kule kwa mfuko, anweka karibu mwezi mzima hajarudi tena, lakini mfuko yuaosha akianika, amechukua mfuko amejaza mamboga mboga yake, roho yako akuma. Oh, lazima kesho na mimi niende Tuskys, lazima kesho na mimi niende nikajaze masharubu sharubu gani. Oh, alafu watoto ndani ya nyumba hawana dogo. Mtoto yatoka tu anakadeka dogo tu, ani kula pizza mimi. Hata labda nikipande tu ankoli yake kwa pita akampatia. We roho haikupatii. Pizza hii ni wapi nipeleke wanangu? Na mimi ninge na boksi nimelishika hivi. Kiroho cha kuumiza bure, usiangalia afya wanao mwanzo, eh? Umeona watu huko amevaa ki hot pant. Na akamwambia nenda kwa mother in law. Nenda kwa mother in law. Hawana shida, ni wa up country wamezoea. Wewe mwenzetu huko kwa mijala, basi nawe watoka na wewe naki hanioneni basi, naenda na mimi kwa mama Ngovya, naenda kwa Mavya kamsalimie, na wewe watoka na ki hot pant, eh? Hata heshima waibwaga kwa sababu ya kuiga. Tuangalie utu wetu, tupime ya kuiga na yale wapi yaigika. Si kila mahali ujitietie, kwengine wajikosea heshima. Waenda kwenu watu kule, siku hizi yo masika ha. Kala kuhalwa ni kuriahu. Yaani wavunja morali watu mpaka watu hawatamani ule ulingo ulioko. Kama kuolewa ni kule, siolewi, afadhali nikabaki hivyo. Nimekuwa nahodha wako wa meli hii ya Mipasho na Shangazi. Tegea mipasho zaidi ndani ya Fontech TV.